Kwenda kuhukumiwa kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno utakalotembea nao leo kwenye msalaba wa Yesu, kwenye msalaba wa Yesu kuna hukumu. Kwenye msalaba wa Yesu kuna hukumu. Kama unaandika, kwenye msalaba wa Yesu ipo hukumu. Sasa kama kuna hukumu kwenye msalaba wa Yesu, manake iko haki imeandaliwa kwa ajili yako. Ameni. Maana hukumu ya Mungu ni ya haki. Hukumu ya Mungu haina upendeleo, na hukumu ya Mungu haiachi chochote kinachoinuka kinyume na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Ameni, haleluya. Kwa hiyo kwenye msalaba wa Mungu iko hukumu ya Mungu. Katika msalaba wa Yesu kunatolewa hukumu juu ya miungu. Amen. Kunatolewa hukumu juu ya miungu. Tukisoma kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12, kitabu cha Kutoka mlango wa 12, hapa tutaona asili ya Pasaka. Kwa nini tushiriki? Kwa nini tule? Kwa nini tunywe? Ameni. Hapa ndipo penye chanzo cha Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 mstari wa 12 na 13, Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu. Hebu sema hukumu. Hebu sema tena kwa nguvu, hukumu. Amen, amen. Kwa hiyo hii hukumu siyo ya kibinadamu, ni ya Mungu mwenyewe. Mungu anasema na Musa na Haruni. Amen, amen, amen. Kwa hiyo anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu. Haleluya, haleluya! Nitapita juu yenu, isiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa kuwa amri ya milele. Haleluya, haleluya. Kuna mambo ya kujifunza kidogo pale kwa kifupi sana. Mungu ameiandaa hukumu. Taifa la Israeli lilipokaa utumwani miaka 400 na kitu, saa ilipotimia, Mungu akamtuma Musa na Haruni ndugu yake. Sasa walipofika kwa Farao, Mungu akawaamuru, mtakapofika kwa Farao mtawaambia wana wa Israeli mambo ya kufanya, mwongozo. Mungu akamwambia Musa mwongozo namna ya kufanya siku hiyo ambapo taifa la Israeli litakombolewa kutoka katika utumwa wa Misri. Amen.
Bwana akawapa mwongozo Musa na Haruni. Sasa habari tuliyosoma, Musa na Haruni wamefika kwa Farao. Amen. Tumalizie tena ile ukurasa wa 28, ukurasa wa 28, ukurasa wa 28 au 29 au 29. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu. Hebu sema kilio kikuu katika nchi ya Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Amen. Hapakubakia na nyumba yoyote asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni siku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Haleluya, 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 haleluya. Sema kwamba kwa nini anatamkwa hapa mzaliwa wa kwanza? Wana wa Israeli walipofuata maelekezo ya Mungu na walipochinja kondoo, halafu damu ya yule kondoo wakaipaka juu ya miimo ya nyumba zao na vizingiti vya nyumba. Kila wana wa Kiebrania katika kambi la Waebrania, katika mji walimoishi Waebrania kule Gosheni. Amen. Sasa walipofanya hivyo kwenye nyumba zao, kwenye kambi la Waebrania, kwa ndugu zake Musa walikokaa. Sasa hiyo ilikuwa ni siri ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli peke yake. Ameni, ameni, ameni. Huku kwa Wamisri hiyo siri haikufichuka. Haleluya, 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 haleluya. Jioni ya leo Bwana akupe siri, Bwana akupe siri, Bwana akupe siri utakavyowapiga maadui zako. Bwana afunue siri kwako namna ya kuwapiga maadui zetu waliokutesa miaka mingi. Haleluya, haleluya, ameni, ameni, ameni. Kwa hiyo kwenye kambi ya Waebrania, kwenye kambi ya Waisraeli wakafanya maelekezo kama Mungu alivyomwelekeza Musa. Kwa hiyo walipotii yale maelekezo wakafanya, wakaweka hivyo, wakapaka damu. Sasa anasema malaika wa kuharibu, malaika wa kuangamiza aliposhuka juu ya nchi ya Misri, aliposhuka ili kupiga wazaliwa wa kwanza, Mungu aliwakusudia wazaliwa wa kwanza tu awapige, wa wanadamu, wa wanyama na wa kila mgeni. Kila aliyezaliwa wa kwanza alipigwa, alikufa. Ndio maana anasema hakuna nyumba ambayo hakukuwepo na msiba siku hiyo, kuanzia nyumba ya Farao na watu wake wote na Wamisri wote. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo lakini kwenye kambi ya Waisraeli, kwenye kambi ya Waebrania hakukuwa na msiba wowote. Amen. Kwa hiyo sasa kilichofanywa hapo, manake yule malaika alikuwa anaongozwa na damu, aliongozwa na damu. Amen. Damu ndio ilikuwa taa ya kumwongoza malaika ya kwamba hapa usipige, Hapa ni kambi yangu, hapa ni watoto wangu, nyumba hii ni ya watu wangu, nyumba hii wamo watu wangu, nyumba hii ninajivunia. Bwana afunike nyumba yako kuanzia sasa. Haleluya! Bwana afunike nyumba yako kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yes. Kwa hiyo ikawa hivyo, kukawa na machinjo makuu, kukawa na msiba kuanzia nyumba ya Farao mwenyewe mpaka Farao akanyanyua mikono akasema, Musa na Haruni, njoni, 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 njoni. Lakini wakati mwanzoni alikuwa mbishi, alikuwa mbishi. Amen, alikuwa mbishi. Sasa ilipofika saa ya Bwana ya kujitukuza, aseme ubishi wa Farao ukakoma hapo. Kwenye msalaba wa Yesu ni mwisho wa ubishi wa Farao. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini mzaliwa wa kwanza alichinjwa? Kwa nini mzaliwa wa kwanza alipigwa? Kwa nini mzaliwa wa kwanza alikufa? Kwa nini mzaliwa wa kwanza ni lango? Amen. Mzaliwa wa kwanza ni lango la kila familia. Mzaliwa wa kwanza ni miongoni mwa malango makuu kwenye nyumba yoyote, kwenye familia yoyote. Kwa hiyo Mungu anashughulika na mzaliwa wa kwanza, maana kupitia mzaliwa wa kwanza malango ya nyumba yako yanakwenda kufunguliwa. Kupitia mzaliwa wa kwanza malango ya nyumba yako yanakwenda kufunguliwa, malango ya mji wako yanakwenda kufunguliwa kupitia wazaliwa wa kwanza wakiwepo kwenye mji. Haleluya! Malango ya mji yanafunguliwa. Wazaliwa wa kwanza katika kanisa wakiwepo, malango ya kanisa yanafunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akashughulika na mzaliwa wa kwanza, wakaangamizwa, wakafa, wakapigwa na malaika. Amen. Kukawa na kilio kikuu. Ya. Lango kazi yake ni kuingiza kilicho chema na kutoa kilicho kibaya. Amen. Mungu akupe neema. Mzaliwa wa kwanza ana nafasi kubwa katika maisha yako, katika maisha ya familia yako. Haleluya. Na ndio maana hata katika mifugo yako walishughulika hapa, hata na wanyama. Ndio maana tunasema mzaliwa wa kwanza ni limbuko la Mungu. Mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo lako sio wa kwako, ni wa Mungu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mungu anamtazama mzaliwa wa kwanza kama lango la ufunguo wa familia nzima. Kama ni baraka Mungu amezikusudia, atazipitishia kwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Kwa hiyo lazima umlinde sana mzaliwa wa kwanza. Kabla hajazaliwa lazima umlinde sana sana kwa nguvu na kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mzaliwa wa kwanza ni lango la mafanikio katika familia yoyote, katika mji wowote. Ameni. Sasa Mungu akatoa hukumu kwa miungu ya Kimisri. Sasa tunapozungumza habari za miungu ya Misri, mahali popote palipo na Mungu pana madhabahu. Hebu sema madhabahu. Mahali popote palipo na Mungu kwa namna yoyote kuna madhabahu hapo, ipo. Maana Mungu anafuatilia madhabahu, iko wapi madhabahu, ili ashuke kwa namna yote. Sasa hapa Mungu akapiga miungu ya Misri, manake kwenye nchi ya Misri kulikuwa na madhabahu za giza. Haleluya, haleluya. Utasema itakuwaje hii? Amen. Ile kitabu cha Kutoka hicho hicho, wakati Musa na Haruni wamefika kwa Farao, wakati Musa na Haruni wamefika kwa Farao, kuingize darasani kidogo.
Mlango wa 7, Kutoka mlango wa 7 mstari wa 8. Amen. Okay, twende tu labda mstari wa 12, wa 10 mpaka wa 12. Anasema Bwana Mungu, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Sikiliza vizuri hapo. Amen. Natamani tutembee tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kushiriki sakramenti hii kwenye madhabahu hii, ujue kwa nini unashiriki madhabahuni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maanake unaposhiriki kwenye madhabahu hii jioni ya leo, yuko Mungu hapa. Ameni. Unakutana na Mungu kupitia sakramenti hii takatifu ya jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Na unapokwenda kushiriki sakramenti, manake Mungu anatoa hukumu juu ya miungu yote iliyotesa maisha ya familia yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu katika sakramenti hii. Sikiliza vizuri, utanielewa tu, utanielewa. Kwa hiyo anasema basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyoagiza. Akawaambia, mtakapofika pale Farao akileta ubishi, fimbo yako hiyo Musa mtaibwaga chini, alafu itageuka kuwa nyoka. Amen. Sikiliza vizuri sasa. Wamefika kwa Farao, wanamwambia Bwana ametutuma kwamba watoe watu wangu wa Israeli kwenye utumwa katika nchi ya Misri, tuende tukamwabudu Mungu jangwani. Haya, wamefika kwa Farao. Farao akafanya ubishi. Musa akasema okay, unataka ishara? Akasema ndio. Nanionyesha ishara gani? Basi Musa akasema Haruni, bwaga chini hiyo fimbo, tupa chini. Haruni alipotupa ile fimbo chini, fimbo ikageuka nyoka. Amen. Sikiliza vizuri. Tunapozungumza habari za miungu, kwamba hata Misri kulikuwa na miungu, kulikuwa na madhabahu za Kimisri, na miungu ya Kimisri ilikuwa inaishi ikitawala nchi ile. Farao akasema, Allah, ndio ishara hii, cha mtoto cha mtoto hiki hii tu. Akasema, enyi wachawi, waiteni wote wachawi, waiteni wachawi wangu, waiteni. Amen. Tusoma ile juzi pale, anasema vita vyetu sisi si vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu gani? Wa roho. Kwa hiyo hata Misri kulikuwa na nguvu za giza na nguvu za wachawi na waganga wa kienyeji wakiwa makuhani wa nchi ya Misri. Kwa Farao aliongozwa kwa nguvu za wachawi na waganga wa kienyeji. Ameni. Kwa hiyo aliwatesa wana wa Israeli kutokana na nguvu katika madhabahu za Kimisri, zikawa na nguvu mpaka Mungu alipoinuka mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Farao akasema, wachawi wangu njoni, waganga wa kienyeji njoni, wenye akili njoni, wenye hekima njoni, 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 njoni. Akasema hawa wanatubabaisha na kamuujiza haka. Enyi wachawi wangu, fanya vitu vyenu, fanyeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna atakayeshindana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hata miungu yao iwe na nguvu, hata miungu yao iseme na sisi tupo, haitashindana na nguvu ya Mungu aliye hai, haitashindana nao. Walipobwaga chini vile vifimbo vyao na wenyewe vikawa nyoka. Musa akasema okay, nilipatafuta hapa. Wewe nyoka wangu, wewe leo umepata msosi wowote? Amen. Akamuuliza yule nyoka, nyoka yule akasema, toka nimegeuka hapa kuwa nyoka, sijala. Akasema okay, usihofu, leo msosi umejileta wenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Msosi umejileta hapa. Akasema mguu pande mguu sawa, hivyo vinyoka hivyo msosi wako leo. Amen, amen, amen. Ukikumbuka wana wa Israeli walipotoka kuipeleleza nchi, amen, wengine wale wakasema hey, tumeona mijitu, hey, Wanefili tumewaona kule, yani wale watu hawawezi. Wakatetemeka. Amen. Yoshua na Kalebu wakasema hiyo mijitu ni chakula chetu. Haleluya, haleluya. Wakasema hiyo mijitu iliyowatisha ni chakula chetu, hatutaiogopa. Bwana atatuingiza kwenye nchi hiyo, nasi tutaipiga pamoja na upande wao, pamoja na kuwa mijitu minene, ni minefili ile ilizaliwa na malaika, na malaika ilizaliwa kwa wanadamu. Haya, hiyo ni chakula chetu. Haleluya, haleluya. Wewe ungempa Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Musa akasema tunyoka huto leo nimekutafutia msosi, umejileta wenyewe. Haleluya, haleluya. Kanyoka ile nyoka ikaanza kuswaga kamoja baada ya kengine, kamoja baada ya kengine, kamoja baada ya kengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpaka likashiba, mpaka likashiba. Amen, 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 amen. Amen, amen. Farao akabaki anashangaa, mikono juu, haelewi cha kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Ya. Iko nguvu katika jina la Yesu, iko nguvu katika damu ya Yesu. Unafikiri ni kwa nini ile fimbo ikageuka nyoka? Amen. Kwa nini ikageuka nyoka? Ile fimbo ikamwakilisha Yesu. Ile fimbo ni Yesu. Amen, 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 amen. Na ndio maana kule jangwani walipoumwa na vinyoka vya moto, Bwana akamwambia Musa, Musa, fanya nyoka wa shaba, nyoka ya shaba itundike juu. Kila atakayetazama hiyo nyoka, hata akiumwa na vinyoka vya moto, akiumwa na vinyoka vya moto, I say atakapotazama pale juu, oh haleluya, hizo sumu za nyoka hazitaingia. Jioni ya leo tutakapokula mkate huu na damu ya Yesu, yei, vinyoka vyote lazima vikimbie. Haleluya! Sumu zote za kichawi zilizopandikizwa kwako zitaondoka zenyewe, zitaondoka zenyewe, hazitakudhuru. Jioni ya leo tunakwenda kushiriki nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu. Kila sumu, kila pando asilolipanda Baba litakalopandikizwa na shetani ndani yako na ndani ya watoto wako, damu ya Yesu inafagia sumu zote. Damu ya Yesu inafagia. Maana nasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo Kristo atakavyoinuliwa msalabani. Haleluya, haleluya. Yesu akajisema, ile fimbo, ile fimbo, ile fimbo, ile nyoka wa shaba ni mimi, maana yake ni mimi, na kwenda kuinuliwa msalabani. Atakayenitazama, atakayeniamini pale msalabani, atakayekaza macho yake msalabani, maanake imani yako utakapojenga, tutakaposhiriki chakula hiki, imani yako, imani yako, imani yako imtazame Yesu. Imani yako imtazame Yesu. Imani yako isitazame matatizo yako, yanapita hayo, hayana maana tena, maana damu ya Yesu inakwenda kutakasa, damu ya Yesu inakwenda kusafisha. Amen, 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 amen. Hey, ay, ay, ay. Iko nguvu katika damu ya Yesu, iko nguvu katika damu ya Yesu. Jina Bwana libarikiwe sana. Nimalize kwa kusema hivi, nimalize kwa kusema hivi. Kama kuna miungu basi kuna madhabahu.
Amen. Kama kuna miungu yoyote, kuna madhabahu. Maana kwenye madhabahu yoyote lazima pawepo na vitu vitatu vikubwa. Sema mhm. Jambo la kwanza, awepo Mungu kwenye madhabahu yoyote, ili ionekane ni madhabahu, anakuwepo Mungu. Mungu, haleluya. Sasa haijalishi madhabahu gani, kama ni madhabahu za giza, ndio hii anasema nitaihukumu miungu. Maanake nguvu ya Farao ilisimamia kwenye miungu ya Kimisri. Kwa hiyo kulikuwa na madhabahu nyingi za Kimisri kule. Amen. Kwenye madhabahu yoyote kuna kuhani. Ndio maana Farao akawaita waganga wa kienyeji. Hao waganga wa kienyeji ndio makuhani wa kishetani, ndio makuhani wa giza. Hao waganga wa kienyeji na wachawi ndio makuhani wa kipepo. Haleluya, haleluya, ndio makuhani wa giza. Sasa hao watahukumiwa jioni ya leo, watahukumiwa jioni ya leo, watahukumiwa jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana tunasema mwana kondoo ameshinda. Hey. Amen. Yes, lazima hukumiwe. Jambo la tatu, kwenye madhabahu kuna sadaka. Kuna sadaka. Mambo matatu ndio yanakamilisha madhabahu, ndio yanakamilisha madhabahu. Kwenye madhabahu yote yuko Mungu, yupo kuhani, ipo na sadaka. Kazi ya sadaka ni kubeba moyo wa mtoaji sadaka, kusindikiza kwenye madhabahu ya Mungu, ili huo moyo ukakutana na Mungu kwenye madhabahu. Amen. Au hai, itoshe tu kwanza hapo hapo. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ndio maana Gideon pia aliambiwa kwamba wewe nimekuchagua utaikomboa taifa la Israeli kwenye utumwa wa Wamidian. Gideon akajitetea akasema, familia yangu mimi, ukoo wangu mimi ndio. Katika kitabu cha Mathayo ile 26, ujue kwa nini tunashiriki damu ya Yesu. Ule mstari wa 26 Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Ameni. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Hey. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu, tunapokula mkate, maanake tunakula mwili wa Yesu, tunashiriki na Yesu pale msalabani, alipoteseka msalabani. Unashiriki mateso ya Kristo pale msalabani. Ameni. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Maanake unashiriki pamoja naye. Ameni. Lakini unapokunywa divai, maanake unakunywa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hiyo ina kazi moja, ondoleo la dhambi. Ameni. Amesema hapa, lakini inafanya agano jipya, inafanya muunganiko mpya na Mungu. Ameni, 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 ameni. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiriki damu ya Yesu, lakini damu ya Yesu sasa inafanya hukumu juu ya miungu, inafanya hukumu juu ya miungu yote, miungu yote inayotawala mahali popote pana miungu. Hata hapa kwenye anga hili kuna miungu. Ameni, ameni, ameni.
Ameni, ameni, ameni. Kwa hiyo damu ya Yesu inachokifanya ni kufanya hukumu kwa miungu. Jioni ya leo tutakaposhiriki damu ya Yesu, yei, hukumu imeshaandaliwa kwenye msalaba wa Yesu. Hukumu ipo, imeshaandaliwa, imeshaandaliwa, na damu ya Yesu inafuta mashitaka yote. Damu ya Yesu inafuta mashitaka yote. Ndio maana nasema hii inashughulika na ondoleo la dhambi. Kwa kungalikuweko na dhambi yoyote iliyotendwa na kizazi chako au wewe mwenyewe au na wazazi wako huko nyuma, damu ya Yesu inafuta. Haleluya, haleluya. Hati ya mashitaka inafutwa, lakini baada hapo inajenga hukumu juu ya miungu. Kila kilichoinuka kwako, juu yako na familia yako na kazi zako zote, kama ni ofisi yako, kilichoinuka chochote kwa namna yoyote, miungu yote iliyoinua vita, manake Mungu mwenyewe anashuka kupigana na wewe. Mungu mwenyewe anashuka apigane na wewe kupitia damu. Silaha pekee ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na kombora la pekee ni sadaka utakayotoa. Ndio maana tunatoa sadaka. Ndio maana kwenye madhabahu yoyote lazima kuwepo na sadaka. Sadaka inainua nguvu ya madhabahu. Haleluya! Sadaka inafanya moto wa madhabahu wake siku zote. Madhabahu isiyo na moto inapigwa na miungu. Tunahitaji sasa madhabahu iwe na moto, madhabahu hii iwe na moto. Tutakapokwenda kuomba, nguvu yako ya maombi inainua, inainua. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo vita vyote vilivyoinuka kupitia miungu ya mji huu wa Kigamboni, inawezekana iko miungu iliyotawala miaka yote, miaka yote ya jioni ya leo, vita vimeshuka, vita vimeshuka. Ndio maana Biblia inasema waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu, watulizeni mioyo yao, vita vimekwisha. Haleluya, haleluya. Watulizeni watu mioyo yao. Mahangaiko ya moyo wako, mateso ya moyo wako, stresi zote zimekwisha, maana vita vimeishia msalabani, vita vimeishia msalabani, vita vimeishia msalabani. Utakapokwenda kushiriki sakramenti, Mungu mwenyewe anapigana vita, anashuka, damu ya Yesu inafuatilia. Kama kulikuwa na vijidudu vya magonjwa, damu ya Yesu inafuatilia, inafuatilia, inafuata, inafuatilia. Kama kulikuwa na laana za kifamilia, damu ya Yesu inakwenda kufuatilia laana zote. Laana imeanzia wapi? Inaanza hapo, vita vinaanza hapo hapo. Haleluya, haleluya. Hapo hapo ndio vita vinapoanzia, mahali popote laana ilipokuwepo. Maana kama ni kwa sababu ya dhambi, maana kama laana ni kwa sababu ya dhambi imekupata, okay, damu ya Yesu iko pale yenye ondoleo la dhambi. Maana hakuna ondoleo pasipo damu, pasipo damu, pasipo damu. Damu ya Yesu tutakayokwenda kushiriki leo, cha kwanza inaondoa laana zote, inaondoa hatia zote, inaondoa, inazifuta. Kwa hiyo unabaki huru sasa. Kwa hiyo hapo unainua vita kwa kinywa chako sasa, ndipo utakapokwenda kumwambia Bwana, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kuna vita, kuna vita Bwana, kuna vita. Nani anipiganie? Nani anipiganie? Yei, ha! Tetemeko la Bwana litashuka toka juu kupigana, litaingia kupambana, kukanyaga miungu yote, lazima ikanyagwe jioni ya leo. Hebu sema amen. Hebu sema vita vimekwisha. Sema tena kwa nguvu. Simama, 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 simama kidogo. Simama, simama, simama. Simama, simama. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Yeye umelia yatosha, umelia yatosha.
Umelia yatosha, umelia yatosha. Kwa unapokwenda kushiriki sakramenti jioni ya leo, manake shiriki kwa imani, shiriki kwa imani, shiriki kwa imani, ukiamini ya kwamba kuanzia hapa vita vimekwisha, magonjwa yaliyopandikizwa ndani yangu yamekwisha, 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 yamekwisha. Maana damu ya Yesu inafuatilia kila mshipa. Tutakaposhiriki damu ya Yesu sasa itafuatilia kila mshipa, kila mshipa popote penye udhaifu, damu ya Yesu inakwenda kuinua kwa namna ya ajabu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu sasa.